Kimsingi tumewaita leo hapa ili kuweza kuzungumza na nyie kidogo kuhusiana na masuala ya sera ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa ambayo inaenda kuzinduliwa tarehe 14 Novemba 2022. Wiki mbili zilizopita tulizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, tukawaambia kwamba sera hiyo ilikuwa inaenda kuzinduliwa kesho tarehe 21 mwezi wa huu wa 10, lakini baada ya kuwa tumesema tunaenda kuzindua sera hiyo ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa, yalitokea maombi mengi. Watu wengi walianza kujiorodhesha online ili waweze kuhudhuria uzinduzi huo, wengi wa ndani ya nchi na wengi pia wa nje ya nchi. Sasa kukawa kuna maombi ya wawekezaji kutoka sekta binafsi hasa walioko nje, wawekezaji wa kimataifa na wale wa diaspora, wakaomba tusogeze mbele kidogo ili na wao wapate muda wa kujiandaa kuweza kuhudhuria. Sasa ndio maana tukawa tumesogeza mbele, tukakubaliana kimsingi tusogeze mbele ili tuweze kufanya uzinduzi huo tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu 2022. Ukumbi ni ule ule ambao tulikuwa tumetangaza mwanzo wa Julius Nyerere Convention Center jijini Dar es Salaam. Na kauli mbiu ya jambo hili tunasema tunajenga taifa letu na sekta binafsi. Sera hii ya ubia Shirika la Nyumba la Taifa ilianza tangu mwaka 93. Na sera hiyo tangu kipindi hicho mpaka mwaka 2010 tuliweza kuanza kutekeleza miradi 111 na wawekezaji kutoka sekta binafsi. Katika miradi hiyo, miradi 81 yenye thamani ya shilingi bilioni 260 imekamilika na tayari inafanya kazi kwa maana ya shughuli za makazi na shughuli za biashara. Lakini miradi 30 bado inaendelea kukamilika na hiyo ina thamani ya shilingi bilioni 60. Jumla ya uwekezaji huo wa miradi 111 ni bilioni 300. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ukiingiza kwenye uchumi wa nchi bilioni 300 kwa kuwekeza kwenye sekta ya nyumba ni habari kubwa sana. Na kwa hiyo katika uwekezaji huo Shirika la Nyumba la Taifa liliweza kunufaika kwa sababu unaweza kukuta nyumba moja ilikuwa na wapangaji labda wawili, lakini mwekezaji akijenga apartment ya 40 maana yake umeongeza maeneo ya makazi. Inakusudia kufungua milango kwa sababu kama mnavyofahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza ushiriki wa sekta binafsi ili kufungua uchumi wa taifa letu. Sasa ili kuitikia mwitikio huo, Shirika la Nyumba baada ya kuwa limesimama tangu mwaka 2010 sasa likafanya maboresho kadhaa ya sera hiyo, na sasa ndio hiyo inaenda kuzinduliwa ili hatimaye sasa tuweze kufungua milango ya uwekezaji, sekta binafsi iweze, kwa sababu ni muhimili mkubwa wa uchumi, waweze kuingiza mitaji yao kuweza kufanya shughuli za ujenzi na Shirika la Nyumba.
Kuna masharti tumeyaweka katika miradi yetu. Sharti kubwa la kwanza ni kwamba uwekezaji kwenye ardhi yetu lazima uwe mara 4 ya thamani ya ardhi yetu. Kama ardhi yetu ina thamani ya shilingi bilioni 2, basi uwekezaji unakuja kuwekwa pale lazima uwe wa shilingi bilioni 8 ili kuweza kukidhi kile kigezo kwamba ardhi inatakiwa iwe na thamani ndogo na uwekezaji uwe na thamani kubwa. Lakini sasa hisa hizo tumeziweka kwa kila product, zinabadilika baada ya miaka kwenda. Tunapoanza pale mwanzoni, baada ya ujenzi kukamilika, shirika linakuwa na hisa 25% na mwekezaji 75% kwa miaka 10. Baada ya miaka 10, hisa nyingine 25% zinarudi kwa shirika. Kwa mwekezaji anabaki na 50, shirika linakuwa na 50. Sasa hapo kutegemea na product gani tunapoenda mbele, kuna hisa nyingine zinarudi tena. Kwenye ile ya miaka 15 kuna 10% nyingine ya hisa inarudi kwa shirika. Maana yake mwekezaji anabaki na 40%, shirika linakuwa na 60%.
Kwa tumeanza hivi, tumekwenda tumepishana, then tunabaki hivyo kwa product hiyo. Kwa ile product ya pili ambayo inaenda miaka 25, kuna hisa nyingine asilimia 25 zinarudi tena kwa shirika. Kwa shirika linabaki na 75, mbia 25, tunabaki hivyo. Kwa hapo unakuta kwamba mbia ameweka fedha yake kwenye ardhi ya shirika, lakini amepata kipindi cha miaka 15, kati ya 15 mpaka 30 kurudisha ile fedha, sababu kumbuka atakuwa anapangisha, si ndio? Haya majengo aidha kwa biashara au kwa nyumba za kuishi anapangisha, kwa anarudisha ule uwekezaji wake. Na tumepiga hesabu, tunategemea mbia atarudisha fedha yake kati ya miaka 8 mpaka 12 itakuwa imerudi. Then atabaki na faida kidogo na atabaki na kipande cha jengo tena kikiwa na hati yake na kila kitu kwa ajili yake. Kwa hiyo shirika limefaidika, yeye amefaidika, taifa limefaidika. Ndio maana hizo product mbili. Sasa either miaka 15 au 25, nategemea sasa huyu mbia anataka nini. Kuna mbia ambaye anataka cash flow, anataka fedha. Kwa anazidi kupangisha kwa miaka mingi anapata fedha nyingi. Na kuna mbia ambaye anataka umiliki. Kwa hiyo anataka umiliki ataenda kwenye miaka 15 ili abaki na asilimia 40. Kwa yule anayetaka fedha ataenda kwa miaka 25 ili abaki na asilimia 25, lakini awe amepata fedha nyingi zaidi katika kipindi hicho chote. Kwa hizo ni product ambazo tumeziweka, lakini kuna yule ambaye anataka pesa tu, yeye hataki baki hata na chochote. Kwa yule ataenda kwenye ile product ya kujenga, kuuza na kugawana. Na yenyewe pia tumewekea masharti kadhaa ikiwemo kwamba share, hisa za shirika kwenye mgao wa fedha lazima ziwe mara mbili ya thamani ya ardhi ambayo imewekwa kwenye kiwanja, kwenye mradi huo. Kwa hiyo hiyo pia ni wale kwamba sisi tunataka fedha, kwa tunajenga, tunauza, wananchi wanapata nyumba, wananchi wanapata sehemu za biashara, mbia na shirika wanagawana fedha, tunaenda kufanya miradi mingine, kwa sababu mojawapo kati ya kazi kuu za shirika ni kujenga majengo. Kwa hiyo kama tunauza haina maana tumepoteza, tunauza na kwenda kuwekeza sehemu nyingine, kwa sababu kazi yetu sisi tunalala, tunaamka, tunatembea, tunakunywa, tunakula majengo. Kwenye real estate na kwenye ubia huu tunaozungumzia, tunapomaliza kujenga na zile hisa haziwi ni kampuni, inakuwa tu ni mradi wa ubia ambao unamilikiwa kwa pamoja. Sasa tuna njia mbili za kugawana. Njia moja kuu ambayo tunaitumia ni kwamba kama tumejenga jengo la ghorofa 10 na tumesema shirika linaanza asilimia 25 au 75. Kwa hiyo tunaenda kugawana lile jengo, na maana asilimia 75 ya jengo anakuwa anaiendesha yeye na asilimia 25 ya jengo naliendesha mimi. Kwa hiyo mimi naendesha hisa zangu na yeye anaendesha hisa zake. Kwa hapa hamna kusema kwamba huyu ana control mwenzake. Na iwapo yeye kama mbia anataka kutumia jengo lile lote, then anakuja kuomba kwangu, bwana, kweli na una asilimia 25 ya kwako, lakini naomba nipangishe mimi mwenyewe. Kwa hiyo shirika linampangisha yeye tena asilimia zile 25 analipa shirika. Baada ya ile miaka 10 zinaporudi, na maana analipa kipande kingine cha jengo cha asilimia 25 kinarudi kwangu. Kama anataka kukitumia, anaomba kuwa mpangaji, nampangisha. Na napoenda kwenye tena zile share nyingine zinaporudi, kama ni miaka 15, zile 10 zikirudi analipa sehemu nyingine asilimia 10. Kwa hiyo mimi nakuwa na asilimia 60. Yeye anabaki na 40. Sasa zile 40 zake anazicontrol yeye, anaruhusiwa kuzifanya anachotaka, hata kuziuza kama anataka, ana ruksa. Sababu kutakuwa na unit titles, atakuwa na, anaweza kuuza, anaweza kuchukulia mkopo, anaweza kufanya chochote. Hisa zake. Na hisa zangu mimi asilimia 60 haruhusiwi kuziuza. Mimi nitazipangisha, aidha nimpangishe yeye kama mpangaji au nimpangishe mtu mwingine yote ninayemtaka mimi. Sasa nani ataendesha ile jengo? Sheria ya hati pacha inasema baada ya jengo kukamilika na zile hati kutengenezwa, kutakuwa na Homeowners Association ambayo wajumbe wake watakuwa ni wale wamiliki. Kwa hiyo kama yeye ndo mmiliki wa zile hisa 40 na mimi 60, maana yake mimi na yeye, shirika na yeye ndio tutakuwa tuna control, Tunafanya operation. Hii association ndio itakuwa na majukumu ya kuendesha lile jengo, ikiwemo kuangalia zile huduma za pamoja kama vile usafi, ulinzi, sijui taka na vitu kama hivi. Sababu jengo kama hili kuna sehemu za pamoja na kuna sehemu ambazo kila mtu humu ndani ni kwangu, lakini nikishatoka pale kwenye corridor na kwenye lift na kule nje ni tunamiliki pamoja. Kwa association ile ina run hizo sehemu za pamoja, then kila mtu anaendesha sehemu za ndani. Kwa hiyo hisa za milki, sekta ya milki ni tofauti na hisa ya makampuni ambayo mtu mmoja ana control na kuongeza. Sasa ile aina ya pili ya fedha na ardhi kama mtaji, ili uendeshe ile lazima uanzishe kampuni. Sababu ukishasema anatoa ardhi na fedha, ile fedha anaipeleka wapi? Kwa lazima kuwe na kampuni SPV, Special Purpose Vehicle, ambayo inaanzishwa, ambazo mimi naingiza ardhi yangu kule na fedha yangu kule, na yeye analeta fedha yake mle. Hiyo kampuni ndio inajenga, na hiyo kampuni sasa ndio inaendesha hiyo property iliyojengwa. Na sasa ndani ya kampuni hiyo kunakuwa na watumishi wa shirika according to shareholder tulionayo na watumishi wa mbia. Kwa ile kampuni sasa pia inakuwa na board of directors ambazo kama mimi na asilimia 50, maana nusu ya wajumbe watakuwa kwangu na nusu wa kwake, na wao ndio watakaa na kuendesha ile kampuni. Kwa hiyo uendeshaji wa kampuni sasa utakuwa ni wa pamoja kulingana na hisa ndani ya ile kampuni. Hizi nyingine zote za kwa ile ya kujenga na kuuza, ile aina ya kampuni mnakubaliana tu kwenye mikataba, asilimia yangu mimi 30, yako 70, jenga, fedha zinaingia kwenye escrow account, mauzo yakikamilika tunagawana kila mtu na kutoka na hisa yake. Ile upangaji ya mwisho ni wewe ni mpangaji tu. Ile utalipa kama mpangaji na shirika itapata haki zake basi. Viwanja vile kama 70 ambavyo tume 60 70 ambavyo tunaenda kuanza navyo tayari tunajua kwenye kile kiwanja kwamba kiwanja hiki tunataka jengo la ghorofa 20 la matumizi haya. Sasa mbia anayekuja tunataka aendane na kile tunachotaka sisi. Yeye atakuja na proposal yake. Tutafananisha na tunachotaka sisi, tutakubaliana tujenge nini. Sasa tunajenga katika tunaenda kwenye muundo upi wa ubia. Sasa yeye atasema katika hii miundo minne mimi naomba twende na muundo huu. Na kwa sababu yote ni miundo yetu na yote inatoa nafasi sawa kwa wawekezaji, tuko tayari kukaa mezani na kuongea na kukubaliana. Swali lako la mwisho ambalo tulikuwa tujalijibu lilikuwa la tunalenga wangapi? Sisi tunalenga katika kipindi cha miaka 3 mpaka 5 ijayo kuwa na wabia kama 200, miradi ya ubia 200 ambayo inatekelezwa kwa miaka 3 itakuwa inatekelezwa, kwa miaka 5 itakuwa imekamilika. Na miradi hii tunazungumzia kama thamani ya dola bilioni 400. Kwa hiyo ni uchumi mkubwa, sio uchumi mdogo. Sasa dola bilioni 400 zikiingia kwenye uchumi zikazunguka, si unajua kuna wale direct ambao wanafaidika, kuna wale wanafaidika kwa kutoa huduma tu, kuna wale wanafaidika kwa sababu ni family members wanatoa huduma, kwa hiyo unakuta ile multiplier effect yake ni kubwa, inaenda mpaka kwa waandishi wa habari jiji kwenu itafika, sababu kwa mama ntilie, kwa vibarua, kwenye viwanda vya dondo, kwa viwanda vya simenti, kwenye tiles na kwa hiyo itasambaa sehemu kubwa sana. Na hiyo ndio Mheshimiwa Rais anataka kifanyike, tuweze kufungua nchi hii ili uchumi ukue, na uchumi unakuwa kwa njia nyingi, na sisi tuukuze katika sekta hii ya nyumba ambayo tupo.